The Council of Governors Chief Whip and Tharaka Nithi Governor Muthomi Njuki now wants both the national and county governments to walk the talk and shift health investments into more preventative system as opposed to a curative system. According to the former health committee chairperson at the Council of Governors, the president has been vocal about a shift in how the country's health should be funded and that should be reflected in the funding model. The governor, who spoke in Tharaka Nithi County during a seed distribution program in Chuka Igamba Ng'ombe constituency, noted that it is cheaper to invest in prevention than cure, saying the COG would in the coming days push for a policy that will have counties invest more in preventative healthcare. He further called on residents to practice basic hygiene protocols such as washing hands as a measure of advocating for preventative health.
Mpox ikikushika kwa sababu imetoka kwa wanyama, unakaanga ni kama ulitumbukizwa kwa sewage na ukatolewa. Na hiyo nayo wale watu wanatembea na barabara kuanzia madriver wa transport companies along the highway, pahali wanalala kwa mahoteli mpaka Busia, hiyo ndio kuna hiyo corridor. Lakini si, hata hapa kuna malori inatoka Mombasa inaipitia hapa kutoka kwenda Isiolo kwenda Ethiopia. Si unaonanga imepakiwa pale town, alafu wanalala hapo. Kweli ama urongo? Kwa hivyo tunauliza watu wetu wakuwa angalifu. Kuna ingine imetokea Turkana inaitwa Karaza. Nafikiria huku kitambo ilikuwa inaitwa Gitatu, tumbo inafura tu. Si mna habari? All those diseases are being brought about by non-investment in preventive measures in our country.